Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtoto mkutano taarifa zote zinazotrend mitandao ya kijamii. E bwana Mange Kimambi bana ameamua kuja kuandika makala nyingine tena ambayo inamhusu mwanadada Zari the Boss Lady kuhusiana na Zari kuwa na zuio la kukanyaga UK. Mwanzoni alisema kwamba ameshazuiliwa kwa alizuiliwa kwa miaka 5 na miaka 5 hiyo itaisha, akasema kwamba mpaka sasa ameshatumia miaka 3, maanake bado miaka 2 ili ile bani ya kwenda UK itakapo ndo inakamilika sasa, kwamba sasa umemaliza kifungo chako unaruhusiwa tena kuja huku Uingereza. Lakini mashabiki wa Zari the Boss Lady wakaanza kumkosoa, akamwambia kwamba Zari, acha uongo, tatizo lako na taarifa za uongo sana. Zari the Boss Lady mara ya mwisho kwenda kule London ilikuwa ni mwaka 2015, sorry, 2018, na kama alizuiliwa miaka 5 basi maana yake 2023 ndo mwaka wake wa mwisho wa ile zuio lake la kukanyaga Uingereza. Ni ukweli kabisa Zari the Boss Lady aliweza kuzuia kukanyaga Uingereza na mashabiki zake Zari wanakiri hicho kitu, wanasema kama ni ukweli wala haupingiki, huo ukweli upo wazi kwamba Zari 2018 alizingua na akawa amezuiliwa kukanyaga Uingereza. Sasa kama alizuiliwa 2018 kwa miaka 5, sasa mwaka huu 2023 ndo mwaka wake wa mwisho. Wamemshambulia sana kwenye comments pale mashabiki wa Zari the Boss Lady. Mange Kimambi pia akaja akaandika makala nyingine hapa kwenye peji yake ya Instagram baada ya kufanya utafiti naye pia kuona kwamba yes, kumbe nilikuwa nimesema elfu mbili na elfu mbili ameshatumia miaka 3, kumbe hapana, kumbe mwaka ni wa mwisho kweli. Ikabidi aje arekebishe hapa, akamwambia Fantana, Toto, nilikosea kidogo in my last post kuhusu bani ya Zari the Boss Lady ya UK. Miaka yake 5 bani inaenda kuisha officially mwaka huu 2023 mwezi wa 9. Wasa kwamba alipata ban last time ilikuwa ni Septemba 2018, kwa akazuiliwa kuingia kule Uingereza na passport yenye birthday mpya tauti na passport iliyotumia miaka ya nyuma tofauti, alimaanisha tofauti na passport aliyotumia miaka ya nyuma. Akishamaliza kifungo chake cha nje na alivyopata ban tu niliweka tangazo hapa hapa Instagram, ila minions wake hawakuamini, ila sio huyo hajatia mguu UK kwa miaka 5 years. So akikuletea maneno mengine kuhusu wewe kuwa criminal, mwambie unaongea kwa vile kifungo chake cha nje cha UK kimeisha. Alikuwa anataka kuwa young kama wewe mpaka akaforge a birthday date akapigwa ban na wazungu. Alikuwa anataka afananie umri mdogo kama mabinti wa miaka 25, akabadilisha passport yake, lakini wazungu wakasema kwamba usituletee utani, wewe umri wako unaonekana ni mzee kabisa, acha ujinga. Wananchi, nilivyoona comment zenu kuwa Big Nao kaposti white party yake ya UK, nikaenda faster kupiga mahesabu, imekuwaje anarudi tena UK before 5 years over? Ndo nikaona kuwa mimi ndo nimesahau tarehe aliyopigwa bani, so nikasearch white party yake ya London ilikuwa ni lini, ndo nikakuta ilikuwa ni Septemba 2018. So mpaka aende hiyo Disemba 2023 bani yake ya miaka 5 itakuwa imekwisha. Huyo ndo Zari the Boss Lady. Manake ameamua kujibu na kuonyesha kwamba Mange bana ulikuwa umezingua. Wasema sasa dada Mange, hii posti ni kwa ajili ya toto au sisi Waswahili? Wasema wote toto na nyie vizee. Wasema huyo namuita toto anakaa kama mzee kuliko Zari. Mange, just focus on important things. Zari is a billionaire. Wewe umejikunja kwa nyumba na umaskini wako, uchambe mtu asha make it in life. Hii makasiriko yote na wivu ni wa nini kwa mtu hata uliye damu huwezi mfikia kwa maisha. Wasema ila kufuatilia mambo ya watu ni mtihani kwelikweli. Wasema kwamba sasa huyo mtoto anaelewa Kiswahili au tu anataka kutuandikia sisi ndo tujue? Zari ni mzuri, hicho kibulu hakiwezi kumfikia hata kidogo. Kwanza kimekaa kama kibaba. Sasa huyo mtoto anaelewa kilugha chetu jamani. Du, umbea una kazi kwelikweli, hadi ukampigia hesabu. Yaani kwa kweli wewe mwanamke una shida mno na maisha ya watu. Wasema you just see a bit jealous. Wewe mwanamke kizee, have never seen anyone who is above anyone hating on them.
You just want to be Zari so bad kama ulivyokosea. Yani Zari huwezi kumpata kwa chochote, yule ni mbarikiwa. Unasema you live Zari Mange, huwezi kuishi bila Zari the Boss Lady, wewe mpuzi. Mange wewe na Zari mpaka kiama, na kigumizi utamchambaje sasa? Neno moja litoke dakika 20, yeye kashachamba maneno 10,000. Wasema kama wazungu hawamtaki Zari the Boss, acha tu aje kwetu Dubai, tunampenda kwelikweli. Wasema hata ufanye nini, Zari the Boss Lady is so cute than Fantana, awe mkubwa ama mdogo, age is just a number. She looks 1 million times young than that Fantana. You have a long way to go we Mange Kimambi. Mea makalio kwanza ndo uanze kukompea watu. Acha ujinga. Mange unamwita Fantana toto eti kumbe ndo maana umempigia siasa ukute wote. Ujuzi umetetea mashoga kinoma. Okay. Wasa Mange News ni mwendo wa kusahihisha tu, ila Mange kapenda jamani, kwa mara ya kwanza anamwita mtu toto. Umbea utaki wivu. Halo Mange achoki kabisa. Wasa kwamba mimi ni Zari. Mimi Zari alini block simpeni, lakini huyu Fantana na Zari ni wapi na wapi? Dogo hivi huyu dada alikoseaga nini? Maana unapendaga kumchokonoa sana. Ishu ni yeye na huyo Fantana, ila wewe umeshanunua ndizi wakati pilau sio yake. So kwamba ila Zari kiboko yao sio kwa kuwaumiza kichwa. Zari aendelee kuwasumbua watu wapuuzi nyie ambao mnamchukia, mtamchukia mpaka basi. Huyu ni kiboko yenu kabisa, hata mseme vipi, Zari ata stand out miaka yote. Hata ufanye nini Zari the Boss Lady hamwezi kumshusha kwa maneno yenu ya kipuzi. Wasema kwamba it doesn't matter. Wewe naye dada, mwache dada wa watu. Ukiambiwa hata hujawahi kumuona utalipwa vibaya. Wewe utashangaa watoto wako hawapati kibali kwa sababu ya wewe mama yao kuwa mama wa mambo ya ajabu ajabu, mama usiokuwa na maana yoyote. Mwache Zari the Boss Lady, sio kila siku unamwandama kwa maneno yako ya kipuzi yasiokuwa na maana hata. Ya, inakusaidia nini wewe? Unafaidika na nini? Zari the Boss Lady akiwa hivyo. Wewe unafaidika nini? Ukimchamba wewe unafaidika na nini? Acha ujinga, acha ujinga. Mambo ya kujilazimisha vitu sometimes sio mazuri kabisa, sio mazuri kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, au comment yako hapo chini sisi tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa updates nyingi zaidi. Ciao.